Kitu ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha ili tuweze kujifunza siku ya leo ni misingi ambayo inaweza ikamsaidia mwamini, mtu aliyempokea Yesu Kristo, kukua kiroho. Na kwa nini Roho Mtakatifu ameliachilia ile somo ndani yangu? Ni kwa sababu watu wengi, most of the believers, wamedumaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna benefits ambazo zinatokana na mtu anayekuwa kiroho, na kuna hasara ya mtu kuto kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kuangalia baadhi ya misingi ambayo hii misingi ukiifanyia kazi, kila siku utakuwa unaenda viwango vingine vya kutembea na Yesu. Kila siku utakuwa unaingia viwango vingine vya kiroho. Kila siku utakuwa unaingia viwango vingine vya kutembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi funga macho yako hapo ulipo. Sema, asante Bwana Yesu, nipe uwezo wa kupokea ufunuo wako na ukae ndani yangu na utayari wa kuutenda. Katika jina la Yesu ninakataa distraction, ninakataa usingizi. Ninaomba nikiamini, amen. Tutajifunza misingi ya kiroho under the inspiration of Holy Spirit, ambayo hiyo misingi endapo utakuwa tayari kuifanyia kazi, you will never be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Neno la Mungu linazungumza kwa lugha ambayo ni lugha ya kimasharti. Is a condition. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kwanza ambao unaelezwa katika hili neno, anatoa condition. Anasema ili uweze kupata matokeo ya maombi, kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana katika maisha ya mwamini ambavyo unatakiwa kuzingatia. Cha kwanza anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Manake kuna watu wapo kanisani lakini wako nje, hawajakaa ndani ya Kristo. Na nitakuelezea concept ya kukaa ndani ya Kristo inamaanisha nini. Lakini anasema condition ya pili, na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kuna kukaa ndani ya Kristo na kuna maneno kukaa ndani yako. Ukiona una vigezo hivi viwili, nenda kaombe kwa ujasiri sana. Lakini kama hauna vigezo hivi viwili, hauna foundation ya maombi. Ndio maana wanaoomba ni wengi, lakini wanaojibiwa ni wachache. Sasa ukisoma, tunaanza kuangalia msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza, TPT version, inasema if you live in a life union with me. Maana yake ukiishi maisha ya kuungana na Kristo, ndio msingi wa kwanza.
You must be united with Christ. Kwa hiyo unaweza ukawa unakuja kanisani, unaweza ukawa unafunga, lakini you are not united with Christ. Haujaungana na Kristo. Sasa concept ya kuungana na Kristo inamaanisha nini? Concept ya kuungana na Kristo maana yake unatakiwa kumuishi Kristo. Unatakiwa kudevelop character of Christ. Ujue Kristo yukoje, ana tabia gani, na wewe kama mwamini unatakiwa kudevelop tabia ya Kristo. Na unavyoidevelop tabia ya Kristo haitakiwi kuwa theory. Unatakiwa kuanza kuiishi tabia ya Kristo. Ndio maana ukienda ukikemea pepo, pepo asikilizi maneno unayomwambia, anaangalia kama umebeba character ya Christ ili ule pepo aweze kurespond. If you are not carrying the character of Christ, pepo anaweza asirespond. Anamwambia wana wa Skewa, anamwambia Yesu namjua, anasema Paulo namjua, lakini nyinyi ni wakina nani? Maana yake walitumia jina la Yesu, lakini ndani yao hawajabeba character of Christ. Ndio maana neno la Mungu nasema msingi wa kwanza, hakikisha unajitahidi kuwekeza katika kuishi character ya Kristo. Mtu akikutazama amuone Kristo. Ndio maana wakina Petro wakati anamkana Yesu anasema tukiangalia ongea yako, tukiangalia tembea yako, ni unafanana naye kabisa. Yaani Petro ukimwona uhitaji kuuliza kama ni apostle wa Kristo. Anasema anavyoongea, namna anavyotembea, namna anavyokaa, unamuona Kristo aliyopo ndani yake. This is the very first foundation ambayo ni muhimu sana kwa mwamini yoyote. Lazima ujue Kristo ana character gani ili na wewe uweze kudevelop the same character. Na nitakutajia baadhi ya character za Kristo. Character mojawapo ya Kristo ni upendo. Love is one of the character. Kama wewe una chuki, una wivu, manake kuna sehemu you are losing. Kuna sehemu character ya Kristo haipo ndani yako. Character ya Kristo ni selfish, nini? Yeye sio selfish. Selfishness. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda wengine, anafanya kwa ajili ya wengine. Ukiona mpaka leo hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akasimama akamshuhudia Mungu kwamba umeimpact maisha yake, manake you are not carrying the character of Christ. Lazima wawepo watu ambao wakisimama wanasema hakika Mungu kamtumia mtu yule kuninyanyua. Hakika Mungu kamtumia mtu yule kuninyanyua kwenye eneo fulani. Ukiona watu wote wanasema yule ndo aliyeniangusha, yule ndiye aliyeua ndoa yangu, yule ndo aliyesababisha haya magonjwa yanayoumwa, manake you are not carrying the character of Christ. That is the very first foundation. Na hivi vitu ukivifanyia kazi vinasaidia mno, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayetufunulia. Character nyingine ya Christ ni compassion. Kristo ana huruma. Character nyingine ya Kristo ni caring, anajali. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kristo ana care what you are going through. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, do you have the character of Christ? Una tabia ya Kristo? Anajua mwenyewe. Mpaka kuna wakati wanauliza huyu ameokoka kweli? Kuna mambo mambo tu yakitokea wanasema sidhani kama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulikuwa ukikutana na kina Petro, apostles hawahitaji kujitambulisha. Ukiwaangalia unajua kabisa hawa watu wamebeba character of Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano, mtumishi wa Mungu ulikuja siku ya kwanza, akati bado sijakufahamu, nikasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana yake there is something inside of you ambao mtu yeyote akikuangalia anasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu, there is no doubt. Maana yake ndani yako kuna character ya Kristo ambao huhitaji kuuliza. Mtu ambaye ana spiritual eyes akiangalia tu anasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwenye ofisi ile ambayo unafanya kazi, wakikuangalia wanamuona Kristo. Kwenye ndoa uliopo wakikuangalia wanamuona Kristo. Kwenye biashara ambayo unakutana na wateja wakikuangalia wanamuona Kristo. Wale subordinate wako, watu walio chini yako kwenye ofisi yako, wanamuona Kristo kupitia wewe. Yaani kuna sehemu zingine sitaki hata watu wajue kama mtumishi, nikienda tu wanasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Tayari wameshajua. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea Mungu akupe neema ya kudevelop tabia ya Kristo kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha pili ambacho anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Maana yake msingi wa pili ambao ni muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye ni mwamini, ambaye anatamani kukua kiroho, anatakiwa kuwa na msingi wa neno la Mungu. Na nitakuonesha vitu kadhaa ambavyo vinabebwa katika neno la Mungu. Na nitakuonesha namna ya kuchochea neno la Mungu, namna ya kulichochea neno la Mungu likae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi wa pili ni neno la Mungu. Na anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Nazungumza, ukisoma kwenye versions zingine aongelei logos. Kuna aina mbili ya maneno ambayo yanatumika kuelezea neno la Mungu. Kuna logos ambayo inamaanisha neno lililoandikwa. Alafu kuna rema, neno lililotamkwa. Watu wengi wanatafakari na wanakaa kwenye logos, lakini hawafiki kwenye hii level ya pili. Hii level ya pili ni neno ambalo linatamkwa. Na ukiangalia katika huu mstari azungumzii neno ambalo limeandikwa. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni lazima ujifunze kubadilisha neno lililoandikwa liwe tamko. Ndio maana Yesu Kristo, ndio maana Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, akuumba kwa kutumia logos, neno lililoandikwa. Anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu alipotulia Mungu akawa anatamka rema word. Akasema na iwe nuru, nuru ikatokea. Akasema maji yajitenge na maji yakajitenga. Rema word. Lazima ujifunze kubadilisha neno lililoandikwa liwe neno lililotamkwa linaishi ndani yako. Anasema if my words live powerful within you, maneno yangu yakiishi. Kuna watu maneno ya Mungu hayaishi ndani yao. Ni kweli unafahamu Zaburi inavyosema, lakini hilo neno halina uhalisia kwako. Haliishi, limekufa. Kwa hiyo lazima tufike kwenye level ambayo ni rema word. Katika kila eneo ambalo unapitia changamoto, lazima ubebe rema word, neno ambalo linatamkwa kwenye hiyo situation. Maana yake unatakiwa kuinvest kwenye neno la Mungu kiasi kwamba kila situation unaokutana nayo una neno ambalo ni rema word, unaweza ukatamka na ile situation ikaondoka. Situation au changamoto ulionayo haitoki kwa maneno mengi, inatoka kwa rema word ambalo limetoka kwa Mungu. Unaweza ukawa unaomba masaa 10, lakini kama hauna rema word, your life will never change. Lazima uwe na rema word kwenye situation ulionayo.
Mungu anazungumza nini kwenye hali unayopitia? Mungu anazungumza nini juu ya magonjwa? Mungu anazungumza nini juu ya delay? Mungu anazungumza nini juu ya poverty? Na umetamka nini juu ya poverty? Umetamka nini juu ya magonjwa? Umetamka nini juu ya situation unayopitia? Na rhema word inatakiwa kutamkwa over and over again mpaka uone vitu vinabadilika. Ndio maana utagundua kuna situation ikitokea hauna neno la kusimamia. Unakaa unasema shindwa, mmeshindwa, mmeshindwa. Lazima uwe na neno. Lazima uwe na neno. Umekataliwa promotion, lazima uwe na neno kwamba I am the head, I am not the tail. Mimi ni kichwa, sio mkia. Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya kuongezeka? Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya uzao? Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya baraka? Imeandikwa, nitabarikiwa niingiapo, nitabarikiwa nitokapo. Nitabarikiwa mashambani, nitabarikiwa mjini. Hiyo ni rhema word. Watu wengi wakienda kwenye maombi wanaomba kwa kutumia empty words, maneno matupu ambayo hayana rhema word ndani yake. Jifunze kujiwekeza katika neno la Mungu. Jifunze kutumia muda wako kuwekeza katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Yoshua 1:6. Tuanza kuingia kwenye msingi wa pili wa neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kufahamu kuhusiana na neno la Mungu, ambapo hivi vitu ukiwekeza kwa neno la Mungu utashangaa vitu vyako vitaanza kubadilika.
Kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Naomba nisomee 8.
Kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na matendo yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Anasema hivi, Yoshua kabla hajaanza kuwaongoza wana wa Israeli, Mungu anampa maagizo. Katika hii sura ya kwanza Yoshua anapewa maagizo. Anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Manake Mungu anachomwambia Yoshua, ukiona kuna chochote unapitia usitamke kutoka kwingine. Hakikisha umeisoma Torati na hakikisha unajua Torati inasema nini about your situation. Na utavotamka, tamka rhema word kutoka kwenye Torati. Anasema isiondoke katika kinywa chako. Manake tamka kwa kurudia, tamka kwa kurudia, tamka kwa kurudia, tamka kwa kurudia. Anasema hakikisha kila matamko yanayotoka katika kinywa chako yanatoka katika kitabu cha Torati. Kumbuka hili ni Agano la Kale, kulikuwa kuna vitabu vitano ambavyo vimeandikwa. Mungu anamfundisha Yoshua, anamwambia katika huu uongozi, katika huu ukuhani, ili uweze kushinda vita, unatakiwa kuhakikisha kila kukicha una declare neno la Mungu katika maisha yako. Anasema declare, lisiondoke kinywani mwako, manake tamka. Umeona mtu anakuloga pale ofisini, unasema mimi namwachia Mungu. Ha? Unamwachia Mungu. Mungu anasema nini kuhusiana na uchawi? Lazima uwe na rhema word ya Mungu ambayo inazungumzia kuhusiana na uchawi. Imeandikwa hapata kuwa na uchawi juu ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna situation ambayo ikikaa katika maisha yako haiondoki, kwa sababu huja train your spirit kutamka rhema word. Rhema word. Anamwambia Yoshua tamka, declare. Kwa hiyo tunapewa siri ya Yoshua.
Yoshua siri yake ya kufanikiwa ni kutamka rhema word. Tamka rhema word. Hajamwambia Yoshua ukikutana na madeni lia. Hajamwambia hivyo. Hajamwambia Yoshua ukutana na madeni acha kwenda kazini. Hajamwambia hivyo. Anasema kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa akasema kuna siku alikuwa anaenda kwenye ibada. Alipokuwa anaenda kwenye ibada akawa anamwambia mtoto wake twende. Alipokuwa anamwambia mtoto wake twende, akashangaa yule mtoto wake anyenyuki. Kumbe kwenda kumwangalia mtoto ameparalyze miguu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaanza kutamka. Akawa kila siku anatamka, anamwambia utatembea. Anatumia neno la Mungu. Anatamka, anatamka, anatamka. Akasema karibia miezi 6, akashangaa mtoto kasimama. Rhema word tunatamka haijalishi situation tunaopitia. Rhema word tunatamka haijalishi changamoto tunaopitia. Haijalishi hali tulionayo hailezi vizuri. Sisi kazi yetu ni kutamka rhema word. Unatamka mpaka vitu vibadilike kwa jina la Yesu. Ni rhema word unatamka. Sasa changamoto ukiwa hauna neno kwa hilo eneo, umekutana na situation ghafla afu huna neno. Maana unatakiwa kuwekeza kwenye neno. Lakini anasema dimension ya pili, ya kwanza ni kutamka, lakini ya pili naomba unisomee.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Anasema yatafakari maneno yake usiku na mchana. Take your time. Chukua muda wako kulitafakari neno la Mungu. Chukua muda wako kutafakari neno la Mungu. Unaweza ukatenga hata masaa 4, masaa 3. Unatafakari neno la Mungu kwa kina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dimension ya pili. Wengine wanaishia kwenye kutamka lakini kwenye kutafakari hawapo. Wengine wanatafakari lakini hawatamki. Lakini neno la Mungu linasema nitakiwa tufanye vyote. Cha kwanza tunatamka, cha pili tunalitafakari neno la Mungu. Maana yake lazima uwe na muda special kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Ndio utagundua kwa nini nguvu za giza zinazuia sana usisome neno la Mungu. Ukianza kusoma tu unalala hapo hapo. Kuna mmoja akaniambia, akasema ameishia Kutoka 14:14. Nanyi mtanyamaza nami nitawapigania. Naye akanyamaza hapo hapo. Mpaka leo anasema ni miaka 4 hajawahi rudia tena kusoma neno la Mungu. Naye akanyamaza pale pale. Yaani kwa staili hiyo unaweza ukaja kwa Pastor Lewis akaweka mkono mpaka kipara katoka jasho. Pastor mwenyewe anajiuliza huku kuna demons gani? Kumbe hata hamna demons. Hausomi neno la Mungu. Kwa hiyo umeshindwa kugenerate inner power. Lazima ugenerate nguvu ya ndani kupitia neno la Mungu. Litafakari neno la Mungu usiku na mchana. Manake Yoshua alikuwa akienda kulala anatafakari tu neno la Mungu. Imeandikwa, mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo. Imeandikwa, mimi ni kichwa sio mkia. Imeandikwa, yani muda wote anatafakari tu. Muda wote anatafakari neno la Mungu. Muda wote anatafakari neno la Mungu mpaka lile neno linaanza kuwa maisha yake halisi. Kuna kitu Mungu anakitafuta. Hii ni generation ambayo tunatakiwa kuwa watu ambao hatulilii, watu ambao tunatembea na misingi ya kiroho na kujua namna ya kutembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Nitamiliki chochote kilichopo katika nchi. Nitanunua ardhi, nitajenga, kwa kuwa imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. You must have a rhema word kwa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna level ya tatu. Level ya kwanza ni kutamka, level ya pili ni kutafakari, level ya tatu ndo hii level ambayo wapendwa wengi hatufanyi. Anasema upate, naomba nisomee, kutenda sawa sawa.
Upate kuangalia Kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Anasema hivi, haimaanishi kuishia kutamka, haimaanishi kuishia kutafakari, lakini kuna level ya tatu ya neno ambao unatakiwa kutenda sawasawa na neno la Mungu linavyozungumza. Kama Mungu amezungumza na wewe kwa habari ya biashara, hatutegemei kukuona hauna kampuni. Itakuwa ni kituko. Itakuwa tunaombea nini sasa? Hauna kampuni. Lakini Mungu amezungumza na wewe kwamba wewe ni mtu ambaye una kampuni ya kimataifa. Una neema kuwa na makampuni ya kimataifa. Maana yake inachofuata lazima utende sawa sawa na neno la Mungu linavyozungumza juu ya maisha yako. Mungu amekwambia utasafiri safari za kimataifa. Hatutegemei kukuona hauna passport. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatutegemei. Kwa nini hauna passport? Mungu amekwambia mwaka huu anakupa 0 kilomita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nazungumza naye hapa. Kuna mtu nazungumza naye, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Nasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Hatutegemei kuona huna license. Nasema license ime expire, ina miaka 3. Au hatutegemei kuona hauna driving license. Na Mungu amezungumza nawe kwa habari ya usafiri. Mungu amezungumza na wewe kwa habari ya kujenga. Hatutegemei kuona huna ramani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutegemei kukuona hujaienda kutembelea maeneo ukaangalia, ukakanyaga yale maeneo, unawaambia kabisa nipeleke dalali nikaangalie viwanja kwa ujasiri kabisa. Ni matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matendo. Lazima ujifunze kutenda sawa sawa na neno la Mungu linapozungumza kwako. Ya kwanza kutamka, ya pili kutafakari, ya tatu kutenda. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linabeba nini? Naomba unifungulie kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Anasema hivi katika kitabu cha Waebrania, anaeleza sifa za neno la Mungu. Anasema sifa ya kwanza ya neno la Mungu, neno la Mungu linabeba uhai. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Neno la Mungu linabeba uhai. Yesu anawaambia roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninaowaambia ni roho na uzima. Maana yake chochote kilichokufa katika maisha yako kinahitaji kukutana na neno la Mungu. Kikutana na neno la Mungu, kilichokufa katika maisha yako ghafla kinaanza kuwa hai. Kwa sababu neno la Mungu karakta yake au tabia yake ni kubeba uhai ndani yake. Kwa hata saizi unavyosikiliza, hausikilizi neno la kawaida, unasikiliza neno ambalo limebeba uhai ndani yake. Ndio maana Yesu alipoenda kwenye kaburi la Lazaro alitamka neno, na lile neno maiti ikaweza kusikia, na maiti ikaweza kusimama, maiti ikaweza kutembea kwa neno alilotamka Yesu. What about your situation? What about your situation? Maana kama kuna situation ambayo ibadiliki, bado hiyo situation haujaijaza neno la uhai inavyotakiwa. Unatakiwa ufeed your situation na neno la uhai.
Maana yake Roho Mtakatifu anasema hivi, vitu vyetu havitakiwi kufa. Tunatakiwa kuwa na neno linazungumza nini ili lilete uhai ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kuna watu tukianza kupima, tukimwomba Roho Mtakatifu atutolee vipimo, kuna watu wana uhai asilimia 0.005, wengine ni 0.0, 0.1, wengine 0.2. Maana yake level ya uhai katika maisha yetu ya vitu tulivyo navyo inategemeana tumejaza namna gani neno la Mungu katika maisha yetu. Katika kitabu cha Ibrania anasema kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wajue. Neno la Mungu li hai, lina uhai, lina uhai. Neno la Mungu linaweza likauisha ndoa iliyo karibu kufa. Neno la Mungu linaweza likamuuisha mtu aliyekaribia kufa akasimama tena. Neno la Mungu linasema ikiwa Roho aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu, atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kuna mtu anaweza akasimamia tu hili neno, kansa ikaondoka. Kuna mtu anaweza akasimamia hili neno, vidonda vya tumbo vikaondoka. Kuna mtu anaweza akasimamia hili neno, magonjwa ya kichwa akaondoka, magonjwa ya moyo yakaondoka, maumivu ya tumbo yakaondoka, akasimamia tu hili neno. Na changamoto iliyopo, watu wengi tunapenda naonao miracle. Unataka ni hapo hapo, nikitamka hapo hapo itokee. Unatakiwa kuwekeza mpendwa. Yesu alienda in the wilderness 40 days and 40 nights. Ana fast. Unaweza kusema mbona Yesu alikuwa anatamka mara moja vinatokea? Aliwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia hapa, tunaangalia kwenye neno. Lakini nasema neno la Mungu linabeba nguvu. Tena lina nguvu. Maana yake hauwezi ukatembea na nguvu ya Mungu bila kuwa na neno la Mungu. Lazima uwe na neno la Mungu ili uweze kupata nguvu ya Mungu. Hiyo lazima. Ndio maana unapenda kweli kupiga fire kwenye ile madhabahu ya kichawi, lakini wakuangalia wanakuona mweupe. Wanakuona mweupe. Wanasema, yani hadi wewe unapiga fire jamani? Mbona una neno? Tunakujua unalala sana. Una neno wewe. Hausomi neno. Tunakujua mara ya mwisho kusoma neno ni mwaka juzi. Ulisoma chapter moja. Majirani zako wote wakajua kwamba fulani amesoma chapter moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la Mungu lina nguvu. Na sisi kama believers we need power ili kusurvive katika ulimwengu tunaoishi. Kwa sababu kuna wachawi nao wana nguvu. Kuna waganga nao wanatumia nguvu za giza. Lakini na sisi tunatakiwa kuwekeza katika neno la Mungu ili tuweze kusurvive. Ndio maana katika kitabu cha Yohana anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Na nguvu inatoka wapi? Kwa neno la Mungu. Katika kitabu cha Waebrania. Wewe unaenda kuteka watu wana SMG wako 100, afu wewe uko peke yako. Unasema nateka tu, na wateka tu, wanakutwanga. You must carry the power of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonesha neno la Mungu linasema neno la Mungu ni nini. Naomba nisomee tena.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho.
Anasema tena la choma hata kuigawa nafsi na roho. Manake the more unavyofeed spirit yako na neno la Mungu, kila roho ambayo imebeba uharibifu inatengwa na nafsi yako. The more you feed your spirit, jinsi unavyoijaza nafsi yako neno, kila roho iliyojiambatanisha na nafsi yako inatengwa.
Kupitia neno la Mungu. Maana kupitia neno la Mungu kuna self deliverance ambayo inaweza kufanyika. Uhitaji hata kuja kwa pastor kuwekewa mikono. Kupitia neno la Mungu kuna vifungo vinaweza vikaachia. Kupitia neno la Mungu kuna vifungo vinavunjika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unashangaa kuna sehemu ulikuwa unashindwa kuvuka, lakini the more unaposoma neno la Mungu, unapojijaza neno la Mungu, unashangaa addiction ghafla imeachia. Unashangaa unaposoma neno la Mungu, ulikuwa unapata demonic visitation usiku, unashangaa ghafla zimeacha. Unashangaa the more unaposoma neno la Mungu, ulikuwa unapata mashambulizi ghafla yameacha. Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linaweza kufanya self deliverance. Mimi kilichonisaidia kuacha pombe, neno la Mungu. Niliwekeza, nikaspendi muda mwingi sana kwenye kusoma neno. Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya addiction? Nikawa narudia nasoma, narudia nasoma, narudia nasoma. Nikafika level nikaona mbona sitamani tena bia. Naenda naziangalia kabisa pale, mbona sitamani? Naenda nakaa kabisa karibu na wale jamaa, nasema mbona sitamani tena kuagiza? Mbona nakunywa maji ni kama ndoto. Neno la Mungu linaweza kubadilisha kifungo ambacho kimeshindwa kubadilisha miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. You have to decide yourself. Unatakiwa uamue mwenyewe kuwekeza katika neno la Mungu. Hiyo ni foundation ya neno la Mungu. Naomba ulisomee katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 17.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani.
17.
Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Umesikia? Anasema a sword of the spirit, upanga wa roho ambao ni neno. Manake katika ulimwengu wa roho neno la Mungu ni silaha ya kuweza kusaidia kushinda vita. Paulo anataja zile silaha, anaziorodhesha, lakini anasema kuna kitu ambacho mtakiwa mfahamu kuhusiana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga wa roho. Ndio maana Yesu alipokuwa in the wilderness alikuwa anamjibu shetani, anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na kila alipokuwa anamjibu shetani alikuwa anakimbia, kwa sababu alikuwa anatumia rhema word, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwa hiyo maana yake mtu asiyekuwa na neno ni sawa sawa umeenda kufanya vita vya kiroho bila kuwa na silaha. Naangamiza, nateketeza, nabomoa. Nabomoa kwa msingi upi? Kwa neno lipi? Lazima kuwe kuna silaha ambayo inaitwa neno la Mungu. Kuna watu hapa hamna silaha. Yaani mko mikono mitupu ila mnapiga biti ya mdomo. Fire, fire, fire. Wakati neno hamna. Paulo anatueleza, anasema neno la Mungu ni upanga wa roho. Ili uweze kusurvive vita yoyote ya kiroho, unahitaji kuwa na neno la Mungu ili uweze kushinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa na neno la Mungu kuna vita ambavyo huwezi kuvuka. Naomba nisomee kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11. Bado tuko kwenye neno, tutaenda kuangalia kipengele kingine. Na utaona umuhimu wa kuwekeza katika neno. Tunajifunza mambo ya msingi kuhusiana na neno la Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 11.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Kitu kingine ambacho najifunza kuhusiana na neno, Daudi alikuwa anajua kabisa kwamba kuna dhambi ya uzinzi ambayo inanyemelea. Kila nikijitahidi hii dhambi inaniangusha. Lakini anatufundisha, anasema moyoni mwangu Nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana yake neno la Mungu linatusaidia kushinda nguvu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaelewa. Neno la Mungu linavyoingia ndani yetu zaidi linatusaidia kushinda nguvu ya dhambi. Daudi anatueleza siri yake ni kwamba ameliweka neno la Mungu moyoni mwake. Ndio maana kila wakati ile dhambi mzingayo inavyojaribu kumchukua, neno la Mungu linamsaidia kushinda ile vita. Ujue dhambi inaweza kuwa pacha yako. Usipokuwa neno la Mungu inakuchukua mzima mzima, inakupeleka mpaka itakupeleka afu inakurudisha. Na Mungu akiangalia sasa huyu bado mtoto kiroho, kama anaudia ile ile, anaudia ile ile, anaudia ile ile, mpaka leo ameshindwa kuvuka, ngojea abaki hapo hapo awe mtoto. Anakuwa anakupenda lakini ni mtoto wa kiroho. Paulo anasema ipo lugha tuzungumzayo, na hii lugha tuzungumzayo ni kati ya watu wakamilifu ambao watu wengine hawawezi kuelewa. A natural man cannot understand. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema kuna lugha ambayo inaongelewa kati ya watu ambao ni matured spiritual. Ili ufike kwenye level ya maturity ni lazima uweze kuishinda dhambi. Kuna vina vya kutembea na Mungu. Kama una kiu kweli, lazima uweze kuishinda dhambi. Na nani anaeleza Daudi? Anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu. Maanake kuna neno aliyokuwa analitafakari usiku na mchana, ameliweka kwenye moyo wake. Na kila dhambi ilipokuwa anajaribu kumzinga, anashangaa anaishinda hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine naomba ulisomee Zaburi hiyo hiyo ya 119 mstari wa 105.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Kumbuka anazungumza katika lugha ya picha. Ili mtu aweze kutembea lazima kuwe kuna mwanga. Kusipokuwa kuna mwanga, huyu mtu ataingia kwenye mashimo, ataingia kwenye makorongo, atanasa kwenye mitego. Kwa hiyo neno la Mungu kazi yake ni kutupa direction juu ya maisha yetu. Manake mtu anayekosa neno la Mungu, vitu hivi vyote unakosa. Unakuwa hauna mwelekeo. Leo umenasa kwenye mtego wa biashara, kesho unanasa kwenye mtego wa mahusiano, kesho unanasa kwenye mtego wa ndoa. Kuna mtu akasema, Bwana, sijui, nilikuwa sijui kama nimeolewa na fisi, ila Mungu anawaona. Anasema nimeolewa na fisi. Nikamuuliza, fisi kivipi? Mbona sikuelewi? Akaanza akanitumia ki image kina character za aina. Akasema ziwezi soma hizo, ndo anazo mume wangu. Akasema hivi. Akaniambia soma, pastor jiongeze. Ananiambia soma hizo zote, hizo ndo anazo. Nikaelewa huyu mtu yamkini aliingia kwenye mtego kwa sababu alikuwa hana neno la Mungu linalomuongoza kumpeleka kwenye ndoa. Lazima tuwe na neno ambalo linatuongoza. Ndio maana mwandishi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hatutakiwi kupita kwenye njia tusiyoijua. Neno la Mungu linatakiwa kutangulia mbele yetu, lituongoze ni wapi tunatakiwa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi tunatakiwa kupita? Kuna watu saizi katika ulimwengu wa roho mpo gizani mnapapasa, lakini huku mwilini una mikwala kweli, lakini rohoni unapapasa, hujui unaenda wapi. Unaangalia tu, unapapasa, unapapasa, unapapasa. Wakati mwingine unanasa, unakufyatua, unainuka, unaendelea tena. Lakini neno la Mungu halitaki hivyo. Linasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maanake miguu ina taa. Tunatakiwa kupita tunakoona. Tunatakiwa kutembea tunakoona. Kwenye biashara zetu tunatakiwa kutembea tunakoona. Kwenye kazi zetu tunatakiwa kutembea tunakoona. Kwenye ndoa zetu tunatakiwa kutembea tunakoona. Hatutakiwi kunasa kwenye mitego, hatutakiwi kuanguka, kwa sababu neno la Mungu linatuonesha ni wapi kwa kupita. Muulize jirani yako, wewe una taa? Atakwambia tu juzi juzi alinasa sehemu. Yaani ameponea chupu chupu. Ameponea chupu. Hiyo tabasamu naelewa.
Hilo tabasamu naelewa kabisa unachomaanisha. Ameponea chupu chupu. Wangapi wanasema kuanzia leo wanaenda kuwekeza kwa neno la Mungu? Na leo tutafanya maombi, watu watatengenezewa kiu ya kusoma neno la Mungu. Ndio maombi ya kwanza Paulo anaombea kanisa la Efeso. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo. Manake kitu cha kwanza, foundation ya kanisa, wanatakiwa kutembea in a spirit of revelation. Anawaombea ile kanisa. Anasema Mungu awape roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Maana yake ufunuo kupitia neno. Bila ufunuo kupitia neno hatuwezi kumjua Kristo. Bila ufunuo kupitia neno hatuwezi kumjua Mungu. Hatuwezi tukajua kusudi la Mungu katika maisha yetu. Hicho ni kipengele cha neno. Wangapi wameelewa kuhusiana na neno? Sasa utaenda kuwekeza kwenye neno. Tunaenda kwenye kipengele kingine. Naomba fungue kitabu cha Marko sura ya 5. Tutaenda kusoma kuanzia mstari wa 35. Kitabu cha Marko sura ya 5. Tunaenda kujifunza case study kupitia Yesu.
Kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hamkumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka.
Bwana Yesu. Endelea tu.
Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinasaidia muamini kukua kiroho, kila sehemu unayokuwepo hakikisha unatengeneza atmosphere ya Holy Spirit. Kila sehemu unayokuwepo hakikisha unatengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye kutengeneza atmosphere. Lugha unaoongea, watu ulionao, mazingira unayokaa, watu unao associate nao, kuna vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kuangalia mfano wa namna ya kutengeneza atmosphere na jinsi atmosphere tunayoitengeneza ya kumruhusu Roho Mtakatifu inavyoweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 40.
Mstari wa 40. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia alimokuwamo yule kijana.
Neno la Mungu linasema kuna mtu mmoja ni mkuu wa sinagogi.
Huyu mtu alikuwa ni kiongozi wa sinagogi. Lakini huyu mtu alikuwa mkuu wa sinagogi, alikuwa na binti yake ambaye alikuwa anaumwa. Na huyo binti alikuwa amepata miaka 12. Akaenda akamapproach Yesu. Akamwambia, ninaomba umponye binti yangu. You can have a title, unaweza ukawa na title, title yako isikusaidie. It doesn't matter title ulionayo, unatakiwa kumkimbilia Yesu. Huyu mkuu wa sinagogi alielewa, salama yangu ipo katika kumkimbilia Yesu. Ndio maana kuna watu wengine katika kuabudu anakumbuka title yake, anashindwa kumkimbilia Yesu. Mwingine anasema, mimi lipstick hii ikifutika hii itakuwaje? Ili wigi likianguka itakuwaje? Anakumbuka title, anasahau kumkimbilia Yesu. Lakini huyu mkuu wa sinagogi, synagogue leader, aliona sali ya mtume ni kumkimbilia nani? Yesu. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie. Neno la Mungu linasema kabla Yesu hajatenda muujiza kwenye ile nyumba ya mkuu wa sinagogi, kitu cha kwanza alichofanya, kuna watu hawakutakiwa kuwa sehemu ya ule muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukiingia katika ile nyumba, kuna atmosphere ambayo unakutana nayo, na ile atmosphere ambayo unakutana nayo katika ile nyumba ya mkuu wa sinagogi, hakuna muujiza wowote wa Yesu unaweza ukatokea. Lazima Yesu kitu cha kwanza adili na kutengeneza atmosphere ya ile nyumba ili ule muujiza uweze kutendeka. You will understand. Ujue zamani watu Wayahudi kulikuwa kukiwa na msiba, kama mtu ni tajiri anaenda kukodi wapiga filimbi na anaenda kukodi mourners, watu wanaokuja kwa ajili ya kuomboleza. Kwa hiyo hao watu waliokuwa katika nyumba ya mkuu wa sinagogi walikuwa wamekodiwa, kazi yao ni kulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabila fulani ndio liko vizuri sana kwenye hao maeneo. Na walikuwa wanakodi wanawake, sio wanawake ndio wanajua kulia sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanakodi wanawake. Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye ile nyumba ya mkuu wa sinagogi, alikutana na professional mourners, watu ambao ni maprofessional katika kufanya nini? Kuomboleza. Kwa hiyo ukiingia katika ile atmosphere, unakutana na grief, unakutana na pain, unakutana na uchungu, unakutana na maumivu. Mtu yeyote anayeingia kwenye ile atmosphere lazima akutane na hivyo vitu. Anakutana na maumivu, anakutana na uchungu. Na hao watu kazi yao ni kulia tu. Na kuna wengine wakatoka katika ile nyumba ya mkuu wa sinagogi, wakaenda wakamwambia, usimsumbue Yesu, usimsumbue mwalimu, mtoto wako ameshakufa. The spirit of discouragement, roho ya kukatisha tamaa. Yesu alipoingia akasema, kwa hii atmosphere iliyopo katika ile eneo siwezi kutenda muujiza. Ninataka kwanza nishughulike na hii atmosphere. Na neno la Kigiriki lililotumika kwamba akawaondoa wale watu nje, limetumika neno ekbalo, ambalo linamaanisha to drive out demons. Maana yake wale watu sio tu walikuwa wamekaa kwenye ile atmosphere, lakini walikuwa wanatengeneza atmosphere ya demons kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu, mwishoni utanielewa. Kuna watu ambao unaongozana nao, kuna watu ambao unaishi nao, kuna watu ambao una associate nao. Hao watu katika ulimwengu wa roho kazi yake ni kuja na kutengeneza demonic atmosphere. Wewe hujawahi kutana, kuna watu kutana nao kuomba uwezi, kufunga uwezi, kusoma neno uwezi. Yaani wapo hao watu. Yaani ukikutana nao chochote cha kiroho hakiendi. Maana yake wale watu sio watu wa kawaida, ni watu waliobeba demonic atmosphere. Lazima ujue namna ya kuwadefeat hao watu ili uweze kutengeneza atmosphere ya Holy Spirit. Ndio maana watu wengine kwenye mitaa, akienda mtu aliyeokoka kwenye mtaa, kama anafanya biashara hauzi hata kitu, kwa sababu katika ule mtaa kuna demonic atmosphere ambayo imetengenezwa. Yoyote ambaye anatakiwa kufanikiwa kwenye ule mtaa ni lazima associate na demonic atmosphere. Kwa hiyo Yesu alipoingia katika ile atmosphere akasema kwa maombolezo haya, manake kuna wengine walikuwa wanalia wamelala kifudifudi, wengine wamelala chali, wengine wameshika ukuta, yani humo ndani ni kulia tu. Yesu akasema no, siwezi kumnyanyua huyu mtu Kama maombolezo ya namna hii yataendelea, ni lazima nitengeneze atmosphere ya Holy Spirit ili Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kutenda huu muujiza. Ninakuombea kwa jina la Yesu, popote utapokuwepo kuanzia sasa utakuwa ni atmosphere. Ukiingia ni Mungu kaingia katika hilo eneo. Ukiingia ni Roho Mtakatifu ameingia katika hilo eneo. Utaenda kwenye ngome za wachawi, ukiingia ghafla ni Roho Mtakatifu ameingia. Utaenda kwenye ngome za waganga, ukiingia ni Roho Mtakatifu ameingia. Utaenda kwenye matambiko, ukiingia watasema naona tuache tu kufanya matambiko, hawajui kuna atmosphere imeingia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was the atmosphere of Holy Spirit. Ameingia pale akamwambia toka nje. Unajua sio rahisi, nyumba sio ya kwako unafukuza watu, manake ni mamlaka. Anaambia tokeni nje, toka haraka, toka haraka. Wakaanza kutoka. Walipotoka akasema ninatakiwa kubakia na Petro, ninatakiwa kubakia na Yohana, ninatakiwa kubakia na Yakobo. Au wanajua namna nguvu ninaotembea nao, na nimeisha waimpati nao, ni atmosphere wanatembea na mimi. Neno la Mungu linasema akuruhusu kila mtu aende naye, alichagua watu wachache wa kutembea nao, ambao hao watu nao ni atmosphere. Maana yake kuna kile chumba liliingia jeshi la Roho Mtakatifu, liliingia jeshi. Ameingia Petro, Petro ameiva. Petro alienda mlimani, Petro alifunga, Petro aliomba, wameingia wameiva, kundi zima ni jeshi la Roho Mtakatifu. Wanaambia tokeni nje, tunatakiwa tubaki atmosphere. Kuna vitu kwenye haya majira vinaenda kutapikwa ambavyo vinaharibu atmosphere ya Mungu. Ninasema kuna vitu vinaenda kutapikwa ambavyo vinaharibu atmosphere ya Mungu kwenye biashara yako, ambavyo vinaharibu atmosphere ya Mungu kwenye ndoa yako, ambavyo vinaharibu atmosphere ya Mungu kwenye mahusiano yako, vinaenda kutapikwa kwa jina la Yesu Kristo. Usije ukashangaa rafiki yako anaacha kupiga simu. Baadaye sasa wanatapikwa. Inabaki angelic atmosphere, inabaki the atmosphere of Holy Spirit in the name of Jesus. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Amefika pale akamwambia toka, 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 toka. Wakaanza kutoka. Na nitakuonesha mfano wa atmosphere jinsi inavyofanya kazi. I will show you biblically atmosphere jinsi inavyofanya kazi. Ndio utaelewa hiki kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya. Na baada hapo akafika akasema Talitha, Talitha kumi. Atmosphere yenyewe inatii, uhai unaingia ndani ya yule mtu, uhai unaingia ndani ya yule binti kwa sababu ya atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Samuel uone the power of the atmosphere of Holy Spirit. Na nitakwambia vitu vichache ambavyo vitakusaidia kutengeneza atmosphere ya Roho Mtakatifu. Kuna watu mkielewa hivi vitu, macho ya kiroho yatafunguka, masikio ya kiroho yatafunguka, na Mungu ataanza kudeposit karama ndani yako. Kuna wengine utashangaa biashara imefunguka, wengine utashangaa kazi imefunguka. Kuna watu walikuwa wanakuja kama mashosti, kumbe ni wamebeba legion, wamebeba jeshi la demons. Wanasema shosti njoo, njoo ndo unafungua biashara. Kumbe unaita demonic atmosphere kwenye biashara yako. Unakaa naye unapiga story tu mpaka jioni, kumbe haujui ni demonic atmosphere. Haujafungulia worship, unakaa tu unapiga story, unagonga. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa mtu akiingia kadosh kadosh, akiingia kwenye atmosphere yako anakuta ile. Yeye mwenyewe akifika anasema, who is Yeshua? Ninataka nimpokee leo Yeshua. Yeye mwenyewe anasema I need to receive Jesus today. Sasa tatizo wapendwa wengi wanajificha. Ambia nimeokoka. Shalom shalom, anaitikia kwa chini chini, anajua mambo anayofanya. No, yeye mwenyewe anajua vitu anavyofanya, hawezi kusema shalom kwa sauti. Hawezi kusema Bwana Yesu asifiwe kwa sauti. Naomba ufungue kitabu cha Samueli wa kwanza 19 kuanzia 19. Samueli wa kwanza sura ya 19.
Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 19.
Na tuta nani? Praise msimama pale, tutaonesha the power of atmosphere. Utaona namna vitu vitapoanza kubadilika, namna watu watapoanza kufanywa impartation, namna watu ambao wataanza kupokea portion kutoka kwa Roho Mtakatifu. Utaona the power of atmosphere. Praise mpanda juu. Utaona the power of atmosphere. Kuna watu utashangaa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu imekujaa, imefurika.
Roho Mtakatifu akaniambia tapokuwa nafundisha hili somo, kuna watu hawatakuwa watu wa kawaida, watakuwa ni atmosphere ya Roho Mtakatifu. Kokote watakokuwa wanaingia atakuwa ni Roho Mtakatifu kaingia. Kokote wanakoingia ni Yesu ameingia. Kuna ule msemo anasema Yesu hata akienda leo kuzimu kunabadilika kuwa mbinguni. Hey, because Jesus is the atmosphere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Samuel. Alikaa sehemu moja inaitwa Nayoth Rama. Alikaa katika shule ya manabii. Waliomba katika hilo eneo. Yoyote unayeingia katika hilo eneo, either unataka au hautaki, you must prophesy. Kwa sababu they have created a prophetic atmosphere in the realm of the spirit. Adui ukija unaacha silaha unaanza kuprophesy. Adui ukija na wivu, roho ya wivu inaondoka, unaanza kuprophesy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Atmosphere walioitengeneza kwa maombi na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee neno la Mungu.
Mstari wa 19. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri, na Samuel amesimama kama mkuu wao,
Samuel amesimama kama mkuu wao, amekaa pale. Majamaa wanatabiri. Sasa ingia uone kinachokupata kwenye hiyo atmosphere.
Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Angalia, watu wametumwa kwenda kumkamata Daudi. Ni wanajeshi wamepewa maelekezo, wana mafunzo ya jeshi ya kwenda kumkamata Daudi. Lakini as they enter, wanaingia Nayoth. Wanashangaa wamesahau silaha, wanaanza kuprophesy. Kwa sababu there is no way in Nayoth unaweza kufanya chochote, kwa sababu kuna atmosphere imetengenezwa. Whether you like or not, you must do according to the atmosphere. Lazima ufanye kile kilichopo kwenye ile atmosphere. Neno la Mungu linasema wale wanajeshi wakaanza, Roho wa Mungu akashuka juu yao, wakaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba endelee kusoma.
Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri.
Akaona wale hawajielewi, mbona nimefika pale wanaendelea kutabiri, ngoja nitume kikosi kingine. Kikaenda kikosi kingine, kilivyofika tu unakanyaga Nayoth. Alafu Samuel amekaa, amesimama tu anaangalia, na wana wa manabii wako pale. Wakaingia kikosi kingine cha wanajeshi, nao wakaanza kutabiri. There is no way you can enter the atmosphere of Samuel without prophesying. Hawezi, hawezi, hawezi. Kwa sababu amewekeza years and years kwenye eneo la prophetic. Nisomee tena.
Mstari wa 21. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine.
Akatuma mara ya tatu, akasema mbona hawajielewi wanatabiri nini? Mimi namtaka Daudi. Daudi mjanja amekimbia ndani ya atmosphere. Atmosphere ina tabia ya kutengeneza ngome. Adui hawezi kupenetrate kwenye atmosphere. Adui hawezi kupenetrate kwenye atmosphere, inakuwa kama jabali. Yoyote anayekuja anashindwa kufanya kilichomtuma. Bwana Yesu asifiwe. Anashindwa kufanya ile ajenda mbaya iliyomtuma kuja pale. Lazima his mind must change. Kikosi cha tatu ikaweje?
Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, nao pia wakatabiri.
Ukifika pale umeenda kumkamata Daudi, umeenda kumuua Samuel, umeenda kufanya kitu gani? You must prophesy. Bwana Yesu asifiwe. Utaona umuhimu wa kutengeneza atmosphere kwenye ofisi yako. Utaona umuhimu wa kutengeneza atmosphere kwenye biashara yako. Utaona umuhimu wa kutengeneza atmosphere ya Roho Mtakatifu kwenye nyumba yako. Wachawi wanaweza wakaja, unashangaa ghafla wanaokoka kwenye nyumba yako.
Amen.
Waganga wanaweza wakaja ghafla wanaokoka kwenye nyumba yako. Atmosphere of Holy Spirit. Sauli akasema sasa hawa jamaa wanijui, naenda mwenyewe. Akaenda mwenyewe. Naomba nisomee.
Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza akasema, Je, wako wapi Samweli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama.
Na roho ya Mungu ikamjilia yeye naye.
Mfalme ameenda, ana mamlaka ya nchi nzima, lakini atmosphere iliyotengenezwa kwa Samuel, haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni nani, lazima utii kile kinachoendelea kwenye ile atmosphere. Nini katokea?
Yeye naye akaendelea mbele huku anatabiri
Sauli naye kaanza kutabiri jamani. Mfalme anikuta ana prophesy, kasahau kwamba ameenda kumkamata Daudi, naye ana prophesy. Alafu cha kushangaza nini katokea?
mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake
Akavua nguo jamaa. Anatabiri mpaka akavua nguo zote.
akatabiri mbele ya Samweli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile.
Ukienda kwenye hiyo atmosphere unakuta jamaa muda wote rabakataya jibra dibra adibra kapaya jeka dobra anibra kapanus kadaba jeka bro dibra akapanus kadabakataya. Watu wanapishana, tunatengeneza atmosphere. Wanapekapekaziki dibra adobra kadia asapaka paka paka nos reche jebra adibra kapaya. Ukiingia kwenye ile atmosphere unakuta jamaa wako busy. Aya bashata labaya ketea. Unakuta jamaa wameweka worship kadosh kadosh, wanaendelea kuabudu, haujui kinachotokea. Wale jamaa wako busy wana create angle ya atmosphere, wako busy wana create ngome ya atmosphere. Yoyote anayekuja kwa ila, ila yake inabadilishwa. Yoyote anayekuja kwa nia mbaya, nia yake inabadilishwa. Kwa sababu pale hakuwepo Samuel peke yake, kulikuwa kuna angels everywhere, kulikuwa kuna uwepo wa Roho Mtakatifu kila sehemu. Jamaa wako busy, haya bada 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 bada. Neno la Mungu linasema Samuel anaangalia tu, wako wanaomba, wako wanakesha. Haya bataya, this was not the first time. Hao watu wamekesha Nayothi miaka mingi, hawakujua kama wanatengeneza atmosphere. Mfalme mwenye mamlaka ya jeshi lote anakuja pale Nayothi ghafla, naye anaanza kuprofesai. Aya batala basata. Nina prophesy kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu anaenda kuwafanya atmosphere Arusha. Popote utapoingia, wewe ni atmosphere. Wewe ni atmosphere ya Roho Mtakatifu ya baba shata la baba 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 baba. Ninaliona jeshi la Mungu linasimama kwa ushindi, linatengeneza atmosphere. Ninaona watu wasiogopa kanyaga, kila sehemu wanakanyaga, alafu akikanyaga vitu vinabadilika. Rakashakarabakataya, rakashakarabakataya, rabashatarabakataya. Nilipokuwa naomba kwa habari ya hili somo, Roho Mtakatifu akaniambia kuna shift ya kiroho, kuna shift ya kiroho. Anasema wana wa Mungu wameonewa sana, wana wa Mungu wameteseka sana, lakini anasema it is our time to be the atmosphere of Holy Spirit. Ayaba ya kalaba yaba yabada. Ninawaona watu sita wanaotumwa kwenye hii Arusha. Ninawaona watu sita wanatumwa tena hii Arusha. You will go back at the atmosphere of Holy Spirit. Hautarudi kawaida. Ninaona watu wanaorudi kwenye ofisi walizotoka wanarudi kama atmosphere. Ninaona watu wanarudi kwenye biashara wakiwa wamefurika. Ninamwona Samuel mmoja, ninaambiwa huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni mtu atabeba watoto wa kiroho. Ninaambiwa huyu ni mtu atabeba yabada shaka yabada kata shaba yabada kata shaba yabada kata na baba biaka rama mama mama mama. Ninaona wakina Samuel wawili, ninaambiwa ni watu ambao kalaba watakuwa na sauti ndani ya serikali, watakuwa na sauti Ikulu, wakitamka ni nchi imeongea. Ninawaona watu kwa jina la Yesu wakinyanyuka leo. Ninawaona watu wakinyanyuka leo. Ninasikia power isiyo ya kawaida, ninasikia power isiyo ya kawaida, na wanapewa kunena kwa lugha. Rashatalaba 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 babia rabashatalaba babia rabashatalaba baba. Chochea atmosphere, chochea atmosphere, chochea atmosphere,